Star TV habari.
Nashukuru kwanza ni wapongeze na lakini pia nishukuru kwa kupata nafasi hii ya airtime kuja kwenye studio yenu hii ya Big Star FM 106.5.
Naam.
Kwa hiyo nimefarijika kwa kweli kukaribishwa. Niseme tu kwamba ushirikiano huu mimi nimeupokea na naomba tuendelee.
Karibu sana.
Labda nianze na hali ya uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kabla ya kutoa hali ya uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya, mimi nijitambulishe kwa majina.
Naam.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Naam.
Nishukuru nielezee hali ya uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa ujumla hali ya usalama katika mkoa wetu wa Mbeya ni shwari, japokuwa yamekuwepo matukio machache sana ambayo yanaendelea kuwasumbua wana Mbeya, lakini kwa ujumla hali ya uhalifu na hali ya usalama niseme haiko kubwa sana kwenye hali ya usalama, hali ya uhalifu, lakini kwenye hali ya usalama tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata utulivu mkoa wa Mbeya. Na katika jitihada hizo hatuwezi kujisifu sisi jeshi la polisi peke yetu, tumeshirikiana na wananchi na baadhi ya wadau wa usalama kama vile mashirika mbalimbali na taasisi kama vile TRA na wadau wengine wa usalama kama mnavyowafahamu, kuna makampuni binafsi ya ulinzi. Hayo yote pia tunashukuru ushiriki wao, lakini pia kuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo sasa ni vya wananchi wenyewe huko kwenye maeneo mbalimbali. Wamejitahidi sana kupita huku na kule na kukamata baadhi ya wale ambao wanakiuka taratibu za kuishi katika jamii. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini hivi karibuni niseme jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liliweza kufanikiwa kukamata watu kama 25 hivi kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia nguvu, uporaji wa pikipiki, lakini pia kulikuwa na makosa haya ya uvunjaji wa nyumba zikiwemo nyumba za ibada, yani kwa maana ya makanisa, maduka ya watu. Na haya mafanikio ambayo sasa tumeyapata kukamata hao watuhumiwa wote 25 ni mafanikio ambayo kwa kweli yametokana na juhudi kubwa ya askari wetu wa jeshi la polisi. Lakini kama nilivyosema, si wao tu peke yao, pamoja na wananchi ambao walitoa ushirikiano kwa kutupa taarifa na kutuhabarisha, lakini pia wamefika kutambua mali zao. Kwa hiyo hii misako ambayo tumeifanya pamoja na doria kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, niseme wananchi wamejitoa kwa hali na mali kutofumbia macho tabia za uhalifu. Na katika mafanikio hayo zipo mali mbalimbali zilizoweza kukamatwa kama vile television zimekamatwa nyingi sana, kuna pikipiki pia, kuna vyombo vya ndani, magodoro na vitu vingine. Lakini baadhi ya wahanga wa maeneo mbalimbali waliweza kufika kituo cha polisi kutambua mali zao. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana na tunaomba viongozi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wote waliopo katika mkoa wetu wa Mbeya na maeneo mengine waweze kuambia wananchi wafike, kwa sababu wezi hawana mipaka. Unaweza kuiba kitu mkoa mwingine akaleta hapa. Kwa hiyo kama mtu ataona kwamba kuna umuhimu afike tu kituo cha polisi cha Mbalizi, tumehifadhi hivyo vifaa na hivyo vitu, lakini pia kituo kikuu cha polisi hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi walioibiwa mali zao wasisite kufika kituo cha polisi kuja kutambua mali zao ili iweze kutusaidia hata hao wachache ambao tumewakamata. Mimi nasema hao wahalifu ni wachache, 25 ni wachache sana.
Ndio.
Tuweze kufikisha mahakamani tukiwa na ushahidi wa kutosha, maana hatuwezi kuwaachia tu. Lakini lingine, wahanga sasa watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kutoa ushahidi mahakamani. Wasiishie tu kutambua mali na kuchukua, lakini pia watusaidie kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Hapo ndo kesi itakuwa imekamilika. Labda baada ya kutoa sasa hali ya uhalifu katika mkoa, niongelee swala zima la polisi jamii na ushirikishwaji wa jamii. Tumeendelea na utekelezaji wa hii dhana ya polisi jamii ambayo ina miradi mingi hii dhana ya polisi jamii, lakini mradi mmoja wapo ni wa ushirikishwaji wa vikundi vya ulinzi na usalama kwenye maeneo, yani vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye, na kuna miradi mingine wa makazi salama, kuna usalama wetu kwanza kwenye mambo ya usafiri. Kwa Kwa hiyo hii yote ni miradi ya polisi jamii ambayo tumekuwa tukihimiza sana wananchi waweze kuitambua.
Ndio.
Na tunafanya hivi miradi yote ikiwa inasimamiwa na askari wa polisi.
Ndio.
Ukimwona mtu ana nyota moja basi ujue ni afisa wa polisi ambaye anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi.
Ndio, ndio.
Na sio kwamba tumemweka tu au tumempachika hicho cheo, hapana. Ni msomi. Sasa hivi jeshi la polisi liko kwenye maboresho. Kwa hiyo hao wote ni wasomi, wana elimu zao, elimu za vyuo vikuu. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba wanapokuwa kwenye jamii wanaweza wakapata zile changamoto na kuzitatua wao wenyewe kwa kupitia hii miradi ambayo tumeitaja baadhi ya makazi salama, safari salama na miradi kama hii ya Mwongolika, yani kwenye michezo.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi kuwapeleka, na hii ni maelekezo ya mkuu wa jeshi kwamba wale wote ambao ni wasomi sasa tuanzie, tumepeleka kabisa huduma ya polisi kwenye ngazi ya kata. Ndio maana unaona kuna mkaguzi wa kata kule. Kwa hiyo unaposikia kuna mkaguzi wa kata ni huyo mwenye nyota moja. Wote hao unaona wana nyota moja kule, hao ni wakaguzi wa kata. Kwa hiyo mtendaji wa kata kule sasa hivi mambo mengine wanayamaliza huko huko. Kwa hiyo hiyo kazi tumeifanya na tumewajengea uwezo hao askari, wamekwenda vyuoni, wamejengewa uwezo na wanaweza kusimamia baadhi ya mambo. Ndio tumeanza kusogeza hiyo huduma ili angalau wananchi wasitumie muda mwingi sana kupoteza muda. Ndipo swala lingine la mambo ya usalama barabarani.
Ndio.
Kama mnavyofahamu, mkoa wetu una changamoto ya barabara. Tunayo barabara moja ya Tanzam, lakini tunajitahidi sana. Wingi wa magari umeongezeka, lakini ipo mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea ambayo tunaendelea kuishughulikia na kuisimamia ili kuzuia na kudhibiti ajali za barabarani. Katika mkoa wetu tunaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara, lakini pia kwa madereva ambao wanaendesha hayo magari na wale wengine wanaotumia vyombo vya moto, kwa maana pikipiki zenye magurudumu matatu na pikipiki zenye magurudumu mawili. Kwa hiyo na hata wale wasukuma mikokoteni, maguta na kitu gani, hayo wote tunajaribu kuwafikia na kuwapa elimu kujua sheria ya usalama barabarani ni nini. Ipo changamoto kidogo kwa hawa watumiaji wa barabara, hawa watembea kwa miguu na wenyewe. Tunajaribu kuwafikia na kuwapa elimu ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima. Basi tunapambana nayo, lakini tunajitahidi sana. Hivi karibuni tunaona kabisa kwamba ajali tunaanza kuzipunguza na zimepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa.
Japokuwa pia magari yanaongezeka yakiwemo yanayopita kwenda nje ya nchi, nchi zingine, lakini na mikoa mingine jirani, lakini tunajitahidi sana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa mafunzo pia kwa watu madereva hao wanaoendesha magari, pikipiki za miguu, matairi mawili na matairi matatu. Mwitikio upo kwa wale wanaoendesha magari, lakini kwa wale wanaoendesha pikipiki za miguu matairi matatu na matairi mawili, mwitikio ni mdogo sana, lazima niseme. Na hawa ndio wanaoendelea kutuletea ajali kila mara, kwa sababu hawajui sheria, hawajui taratibu za kuendesha vyombo hivyo kwenye barabara, na hawajui matumizi mengine ya barabara. Kwa hiyo yeye anajua kuongoza tu chombo hicho, mradi amekiwasha na anajua kucontrol asianguke basi, lakini hajui kwamba anatakiwa kuchukua jukumu la kuwalinda na wengine ambao wanatumia barabara. Na sio hilo tu, kuangalia pia hata maisha ya wale ambao wamewabeba. Yeye asijali kupata kipato tu, lakini pia aangalie pia asiharibu chombo cha mtu mwingine, kwa maana kuharibu gari ya mtu mwingine au pikipiki.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi tunachosema ni kwamba wanakiuka sheria za usalama barabarani. Tunaposema sheria za usalama barabarani hazijatungwa na jeshi la polisi. Hizi zimetungwa na Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wale watumiaji wa hizi pikipiki za matairi matatu na matairi mawili na hata wale wachache ambao wanaendesha magari, kwa kweli wasiwe na dhana ya kwamba tunaposema sheria ya usalama barabarani wanafikiri labda ni sisi askari tulioko barabarani tunatengeneza sheria kwa siku hiyo ya kumwambia kwa nini hujafunga mkanda, kwa nini hujavaa helmet, kwa nini unakimbia spidi.
Ndio.
Hapana. Hizi ni sheria ambazo zimetungwa na bunge letu tukufu, sheria ambayo inatambulika, sheria ya usalama barabarani, ambayo imekuwa ikifanyiwa marekebisho kila wakati na kuweka kanuni mbalimbali ambazo zinawekwa na waziri wa mambo ya ndani au waziri wa mwenye dhamana.
Ndio.
Hii yote ni kuhakikisha kwamba Watu wanakuwa salama wanapokuwa wanatembea barabarani na wanapotumia hivi vyombo. Kuendesha pikipiki, kwa maana pikipiki za matairi matatu na matairi mawili, mwitikio ni mdogo sana na ndio walio wengi. Kwa hiyo tunaendelea kwa uchache huo kuwaonyesha wengine kwamba mbona huyu amekuja amejifunza, ameacha muda, ametenga muda wake na amefahamu, amepewa leseni, amepewa cheti.
Ndio.
Lakini nitumie mwanya huu sasa wa kusema kwamba tayari maelekezo yalikwisha tolewa na jeshi la polisi, kwa maana mkuu wa jeshi alishaelekeza pamoja na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, watu wajifunze wanaoendesha vyombo hivi vya moto na wapate cheti ili uishe leseni yako. Wengine wana leseni lakini walizipata kupitia njia ambazo wanajua wao. Sasa tunataka sasa hiyo leseni sisi hatukunyang'anyi, ila uiuishe, uende ukasome, au kama una cheti hujaiuisha basi ulete cheti tuingize kwenye mfumo. Hii mifumo sasa polisi na TRA visomane na uingie kwenye kanzidata. Sasa ni dereva alipata mafunzo yake mwaka fulani. Eneo hilo tutakuwa wakali sana sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Na tusipokuwa wakali, mnaona jinsi maisha ya watu yanavyopotea. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao bado hawataki kututambua, kutuelewa kwenye haya mafunzo ambayo VETA wametenga muda wao pamoja na vyuo vingine wametenga muda wao, hii yote ni kuwasaidia kwanza wafahamu udereva wa kujihami. Ndio maana nasema wengine wanajua kuongoza tu, udereva wa kujihami. Lakini pia wajue sheria za usalama barabarani ambazo ni sheria nyingi, zipo sheria mbalimbali za usalama barabarani. Sio sheria moja, ziko nyingi zaidi ya 100 na kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwa mfano unashangaa mtu anatoka Soko Matola mpaka stendi anapiga honi tu pii. Sasa unamuuliza tatizo nini? Sheria inakataza, huwezi kupiga honi tu bila mpangilio. Yaani kupiga honi bila mpangilio inakataza. Ile honi imekwambia umwarati mtu aliyeko mbele yako apishe. Sasa unatoka huko umepiga honi. Watu wanafungua mafla zile za pikipiki.
Ametoa.
Anapiga pa pa pa. Sasa kuna watu wengine wana magonjwa ya naam, ni tatizo.
Ni tatizo la wenyewe pia. Ah?
Kwa sababu unaharibu chombo katika hali ya kawaida, na tukikamata kikagua, wakaguzi wa magari wakikagua wakakuta kweli umefungua mafla, ni kosa.
Eh. Eh. Ah, vijana wanataka gari isikike bana.
Hapana.
Au pikipiki. Au pikipiki, eh.
Aliyetengeneza hicho chombo alikuwa na maana yake. Maana vinginevyo sasa kama wangefungua wote mafla na wangefungua hivyo, basi mji mzima ingekuwa ni vurugu, na hiyo inakataza hiyo public nuisance wanaita.
Sasa.
Una create public nuisance. Na ni kosa la jinai, liko kwenye sheria yetu ya kanuni ya adhabu, yani sura ya 16.
Sawa sawa kabisa. Niliona walikamatwa Mwanza kule kama unakumbuka vijana wawili.
Naam, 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 naona Kwa hiyo ingekuwa ni halali basi kule mwanzo wasingekamata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata sisi hapa tunapofumba jicho tunawapa elimu, wasiochukulie kwamba na kumbe polisi nafikiri.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Hapana, wao ndio hawajui. Ila tunajaribu kuwaelimisha kwanza ili waweze kuelewa. Lakini mwisho niongelee tu swala sasa la zima la malezi.
Ndio.
Tunahitaji sana jamii yetu iweze kurudi kwenye hali ya zamani ilivyokuwa, kuwepo na nidhamu kwenye familia zetu. Zipo baadhi ya maeneo na wapo baadhi ya vijana wanakengeuka. Hii ni kutokana na malezi kwenye jamii au kwenye familia. Tumeona sisi jeshi la polisi tuendelee kutoa malezi kwa watoto na vijana ili waweze kuepuka huu mmomonyoko wa maadili ambao tunaopata. Kwa hiyo bado zipo changamoto katika utoaji wa malezi kwa watoto na vijana, hali ambayo sasa inapelekea mmomonyoko wa maadili na kupelekea vijana kujiingiza katika vitendo vya uhalifu. Na vitendo vya uhalifu vingine vinaanza, na mmeona wengine sio kwamba wanafanya uhalifu, wengine sasa wanaharibika kabisa. Bahati nzuri tuna kituo chetu cha malezi hapo cha kuangalia watoto wa vijana ambao wamekwisha athirika na madawa ya kulevya.
Ndio, ndio.
Bahati nzuri kiko karibu sana na studio yetu.
Ndio, ndio.
Mnaona jinsi ambavyo vijana kabisa kwa umri huo wameathirika. Na wazazi walikuwepo na walezi walikuwepo wakiwa wanawaangalia. Mwisho wa siku sasa tumekuwa na kundi kubwa la vijana ambao sasa ni tegemeo tena. Maana hiyo nguvu kazi yote hamna, haifanyi kazi. Kwa hiyo sisi tena tunawaangalia, na akikosa ndio hiyo anakwenda anafanya matukio ya ajabu. Na kwa hali kama hivyo unavyomuona, hata ukimpeleka mahakamani ni unaona kabisa unapeleka kitu ambacho ni garasha. Maana hata kienda kule afanye kazi.
Kwani kamanda mahakamani kule mnataka watu wakafanya kazi?
Na tunapeleka kule mahakamani akifungwa ili akafanye kazi.
Akifungwa akafanya kazi.
Lakini sasa ndio amefanya kosa, lazima aende, na hata kama hana nguvu atalazimishwa azipate kule kule magereza.
Sasa no.
Ndio maana tunaita chuo cha mafunzo kule.
Sawa.
Ya, kwa hiyo hili vijana ambao wanajiingiza kwenye mambo ya vitendo vya uhalifu ikiwemo kuvuta madawa ya kulevya, ni swala la mmomonyoko wa maadili, na tunaomba ili wasiachie jeshi la polisi kumsaka mtu anayetumia madawa ya kulevya.
Ndio, ndio.
Iwe ni swala la jamii nzima. Maadamu tuna mfano katika mkoa wetu wa Mbeya, ni aibu kuona kijana wako sasa anaingia katika kundi hilo, alafu wewe mzazi upo na wala ukemei, na wala jamii kwenye mtaa ukemei. Sasa hii ukiachia jeshi la polisi tunamkamata tunapeleka mahakamani, sisi hatupendi kufika huko. Kwa hiyo tulikuwa naomba sana wazazi, ndugu na jamaa tusaidiane katika swala zima la malezi kwa watoto na vijana wetu, ili swala lipewe kipaumbele sana, ili kupunguza mmomonyoko wa maadili katika jamii. Labda nitoe rai sasa na wito kwamba wananchi hususan wazazi na walezi, tusaidiane kukemea vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Tutoe taarifa ya matukio yote ya ukatili kwenye maeneo yetu, tushirikiane na sisi jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanakwenda kinyume. Kuna matukio, tunaposema ukatili wa kijinsia ni pamoja na makosa ya kubaka, unaona watu wanaobaka watoto wadogo, lakini hata kama ni mtu mzima, kosa hilo ni kosa tu, hatuwezi kulisemea chochote, lakini ni kosa.
Ndio, ndio.
Lakini pia kuna watu kuwafanyisha kazi watoto wadogo, kuwapiga, na kuna wazazi sasa wanawatuma watoto ndio waende wakafanye kazi ya kuuza labda ndizi na biashara barabarani, alafu wewe unakaa nyumbani, mtoto anazunguka huko anaacha shule, yaani unamnyanyasa kwa njia moja au nyingine.
Ndio, ndio. Biashara barabarani nimekutana nao wengi sana.
Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili, niseme sasa ni fursa nzuri tufanye hivyo kwamba kila Mtanzania, kwa sababu haya maadhimisho yanafanyika Tanzania nzima na mikoa yote tunafanya, na kila mwananchi hususan wa mkoa huu wa Mbeya ambaye anatusikiliza sasa kupitia redio hii ya Big Star FM 106.5, basi kama ataona kuna mwananchi yoyote, Mtanzania yoyote huko anatoa au anafanya vitendo vya udhalilishaji, mtatufikishia au afike katika kituo cha polisi kuweza kutuhabarisha.
Ndio. Ndio. Naam. Ni kwamba kuna vitu vinakamatwa na wahalifu wanakamatwa pamoja na mali, lakini huenda pengine watu wengine wasifahamu vitu vyao wanavikuta wapi na vinakaa kwa muda mrefu kituo cha polisi. Baada ya hapo vinakwenda wapi?
Aha. Hizi mali ambazo nimesema zimekamatwa na au vitu ambavyo vimekamatwa kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine hao wahalifu tuliokamata wanaonyesha tu kwamba tuliiba au unamkuta navyo, lakini anakwambia mimi sikuiba peke yangu, tulikuwa wengi.
Ndio. Ndio.
Anashindwa hata yeye mwenyewe ku identify pale, anasema hiki sawa, hiki sawa, lakini hivi vingine wenzangu.
Sijui, sijui.
Sasa tunapokuwa tunavyo pale kituoni, sisi tuna utaratibu wa kuviorodhesha kwenye register maalum.
Ndio.
Ndio maana tunaomba wananchi wafike pale. Akifika pale akielezea jinsi kifaa chake kilivyo au kitu chake kilivyo, sisi tunamkabidhi.
Ndio.
Lakini wakati tunamkabidhi, ndio maana tunasema atatusaidia kukielezea jinsi ilivyo, alafu atatoa ushahidi dhidi ya yule.
Ndio.
Kwa hiyo atakabidhiwa. Wakati huo anakabidhiwa, kesi inaendelea. Kama kesi itamalizika na yule mtu akatiwa hatiani, basi na mtu mwingine atakayekata rufaa dhidi ya hiyo kesi au huyo mhalifu, basi tutamwambia huyu mwananchi kwamba hicho kifaa kinahitajika. Kwa vile ambavyo havina watu, ambavyo vimekusanywa pale, vinakaa kwa muda wa miezi 6 pale kituoni.
Ndio. Vimebaki pale kwa muda mrefu. Miezi 6.
Vinakaa kwa muda wa miezi 6, baadaye vinatoka sasa kwenye hali ya kuwa vielelezo, inakwenda kwenye hali ya mali ya kuokota. Sasa haina mtu. Ni mali ya kuokota.
Kamanda.
Sasa ikifika mali ya kuokota, taratibu zinatuongoza, hii ni kwa mujibu wa sheria za nchi hii.
Naam. Sheria, naam.
Kisha kuwa mali ya kuokota ikikaa miezi 6, tunatangaza kwenye gazeti la serikali.
Naam.
Kuna TV, kuna kompyuta, kuna baiskeli, kuna pikipiki. Bado huo muda tena tunaendelea kuwa tunatangaza kwenye mbao za matangazo na watu wanatoa kwenye maredio kama hivi, watu wafike pale kabla ya miezi ile 6 sasa. Baada ya miezi 6 kuisha na vitu hivi vikiwa vimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, ambalo gazeti la serikali sio kwamba sisi tunatangaza hapa, linapelekwa makao makuu kwa mhariri mkuu wa serikali.
Ndio. Makao makuu, ndio.
Anatangaza. Unakuwa na muda tena wa kumtafuta sasa dalali kwamba kuna vitu vinauzwa tarehe fulani.
Okay.
Kwa hiyo ukiwahi kabla ya muda huo tena utapewa mali yako.
Unaweza kuvipata vitu vyako.
Kitatoka sasa kwenye ile orodha ya mali ya kuokota, lakini Taratibu sasa za kukitoa na zenyewe zitafanywa mpaka tumjulishe tena mhakiki mkuu wa mali ya serikali kwamba kuna hii kinatoka.
Okay. Sasa okay.
Baada ya hapo vinauzwa, mtu yoyote anaruhusiwa kuja kununua.
Anaruhusu kununua.
Mtu yoyote anaruhusiwa kuja kununua.
Sasa kwa mfano nimenunua hivyo vitu, baadaye nikaenda mtaani kwangu nakitumia, na mwenye nacho kumbe aliibiwa tu nyumba ya jirani hapo, na amekiona kwangu, sitakuwa na hatia mimi niliyenunua.
Ndio. Sawa sawa. Hauwezi kuwa na hatia kwa sababu unapokinunua unakuwa na risiti.
Na.
Sasa hivi kuna EFD receipt.
Na.
Kwa hiyo utapewa, ila zamani kulikuwa na karatasi unakatiwa ERV, inaonekana umelipa, unapewa na ile kopi ya gazeti la serikali iliyotangaza hicho kitu na tangazo la mnada. Kwa hiyo unakuwa navyo vile.
Ndio. Unakuwa uko salama.
Kwa hiyo hata unaponunua pale, bahati nzuri watu wanajua kabisa kwamba kwenye mnada alinunua fulani. Kwa hiyo kitakachofanyika kama amekitambua, kinarudi tena pale kituoni, kinawekwa.
Sawa sawa.
Tunafanya, anasubiri, tunafanya taratibu ile pesa yako irudishwe kutoka hazina.
Sawa, kwenye hapo hapo bado kwenye umezungumzia pia ushahidi mahakamani kwamba mimi niliibiwa, jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mhalifu, vifaa vyangu nimevikuta pale, nakabidhiwa, si ndio?
Ndio.
Au sikabidhiwi kwanza, nakabidhiwa na natakiwa kutoa ushahidi mahakamani.
Unakabidhiwa kwa sababu ya muda ukifika utatakiwa kwenda mahakamani kutoa ushahidi.
Unaitwa mahakamani. Mwamko ukoje kwenye watu kurudi tena kwenda mahakamani kwa uzoefu?
Kwa kweli mwitikio ni yani kwenye eneo hilo bado tunapata shida sana. Ni wachache sana ambao wanaamua kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Akishapata kitu chake basi anaondoka.
Ndio.
Sasa baadaye ndio hapo sasa mnasikia mtaani kwamba walimkamata mtu mwizi, tena mwizi kabisa na vitu, lakini polisi wamemwachia.
Ndio. Mwacha.
Hapana, hatumwachii. Sisi tunachofanya, jalada hili linaandaliwa na pelekwa ofisi ya mashtaka kwa sababu ya ule utaratibu wa haki jinai. Sisi tunakusanya ushahidi, tunapeleka ofisi ya mkuu wa mashtaka. Zamani ilikuwa ofisi ya mwanasheria wa serikali.
Ndio.
Sasa siku hizi ni ofisi ya DPP pale. Ana ofisi ya DPP pale kuna mtu wake anasoma, anaandaa mashtaka, anapeleka mahakamani. Huku mahakamani ndio tunamuita.
Ndio.
Ile nguo tumekukabidhi, njoo sasa ili utoe ushahidi kwamba nguo hizi ni za kwako na kweli begi ni la kwako, na huyu mtu unathibitisha kwa swala kwamba hizi nguo sio kwamba ulimpa, isipokuwa aliiba, kwa sababu kuna siku ulikuwa umetoka kwenda kazini ukakuta nyumba imevunjwa.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa hiyo hatua hiyo ni ngumu sana, watu hawataki. Sasa mimi naogopa, mimi nishapata vitu vyangu, mimi naogopa kwanza huyo ni mtoto wa jirani, au huyu mtoto ni wa ndugu yangu mmoja hivi.
Nimeshapata vitu vyangu.
Sasa hapo wananchi tena wanarudi polisi kuja kulalamika kwamba hata kwenye mkutano unasikia kwamba mtu ni mwizi lakini ameenda polisi ameachiwa.
Na. Namwachia.
Kumbe hatumwachii, isipokuwa nyinyi ndio mnasababisha wale walioibiwa sasa ndio wanasababisha huyo mtu aachiwe. Vivuko. Na ni kosa kutokusimama kwenye sehemu ya alama za pundamilia ili angalau watembea kwa miguu na wenyewe waweze kuvuka. Maka haiwezekani muda wote gari zipite tu, huyu mtembea kwa miguu yeye apite wapi? Maka hiyo ndio barabara ambayo imetengwa. Kwa hiyo kweli kuna shida hiyo, lakini tunajitahidi sana kuwapa wanafunzi elimu hii. Lakini kwa hili mimi nilichukue ili niweze kuongeza nguvu kwa askari tuweze kuona wale ambao wanakiuka, na kwa kweli nimeshasema tutakuwa wakali sana. Sasa ukali wenyewe si kwamba kumpiga mtu, hapana. Tutakuwa wakali sana kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwa sababu kama limeonekana na namna hii, na mimi ndio kiongozi ambaye ni msimamizi mkuu katika mkoa huu, siwezi kulifumbia macho. Na mara kadhaa napita huko barabarani na kweli naona. Na hili la magari ya serikali, kama kweli ni swala la msafara, utaona motorcade yani, na utaona askari pia wanaomba njia kwamba hebu pisheni. Kwa wakati huo hata pale kwenye zebra hatuwezi tena kusimama kwa sababu tunapitisha ule msafara. Lakini sasa kama hauko kwenye msafara, mtu anaamua tu kukimbia, piga honi, washa taa, afu unapita. Hapana, huyo lazima tumwadabishe, tumchukue, tumpeleke kidogo pale kituoni tukamhoji na tuangalie leseni yake. Uzuri sheria inampa mamlaka mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa, yani RTO, kwa kushirikiana na mimi tukishauriana, akaniambia kwa namna hii ni uendeshaji wa hatari, basi tunamfungia leseni bila kujali kwamba ni dereva wa aina, yani dereva yoyote, sio lazima wa serikali, dereva yoyote anayeendesha gari, tukiona kwamba uendeshaji wake ni wa kuhatarisha, Kwa kweli tunamfungia leseni kwa muda wa miezi 6. Na akitaka kurudi barabarani lazima aanze upya kujifunza.
Na inabidi aanze upya.
Kwa hiyo ndio maana tunasema tunajaribu kutoa elimu, lakini naona bado unavyojua binadamu kila siku lazima tuendelee kuwafundisha. Muda unakuja, si muda mrefu sana. Yaani
Umeridhika bwana Nditi?
Maana hao na STJ hawa bwana wanatunyanyasa sasa.
muda unakuja. Na baada ya kuwa tumewapata, yani hata baada ya leo nikitoka hapa studio nitatoa maelekezo.
Mm.
Alafu nitaomba kati ya hao tutakaompata kuanzia leo mpaka siku za mbeleni, tukipata STJ, STM, STK, basi tutaomba mfike muone jinsi ambavyo tumeweza kumchukulia hatua huyo bila
Ndio.
Afadhali.
kujali kwamba bwana uliniomba kwamba nilichukulie hatua hili, sasa hebu muangalieni huyu.
Eh. Wala.
Na kama sitapata muda huo, basi mwanahabari wa kwangu ambaye tunaye
Mm.
No.
ataweza hata kuwatumia hiyo taarifa kwamba tumekamata dereva wa serikali ambaye amekiuka sheria za usalama barabarani
Sawa.
Mm.
na gari yenyewe ni hii. Japokuwa kidogo wakubwa sasa wale wanaotumia hilo gari wanaona afadhali tu gari hilo usilitangaze, afadhali umtangaze tu dereva.
Unajua sasa nimesema hivyo afande. Baada ni sio nimetumia neno sahihi afande au vipi? Kidogo yani nilisikia ile hotuba iliyotoka pale, ilikuwa ni Dodoma pale, kulikufa watumishi wa serikali
Kwani naoni askari?
Ndio, ndio.
wengi mpaka wakalaumu kwamba wamezidi. Kuna wale wa TRA waliingia nyuma ya lori
Hapa Tunduma.
Kuna TANESCO pia.
Itunduma, TANESCO pia. Sasa tukahoji kama wana utaalamu wa kukimbiza gari kweli, wakati polisi wapo wasaidie hiyo kazi, lakini wanakimbiza wenyewe na wanaingia nyuma ya malori na vipi, wakati kuna watu wamesomea hiyo kazi.
Nyingi zinakuwa za
Sasa tukawa tunaona kwamba kuna ni kati ya mkuu wa waziri, nitakumbuka vizuri, ambaye alikuwa laumu polisi kwamba usalama wa wafanyakazi umekaeje. Sasa tukaona kwamba kama wao ni watu muhimu kutumikia taifa afu wanakufa kirahisi rahisi, maana yake ni kazi ya polisi kuwalinda wale. Maana tumeweka watumishi watu wakaguzi wanakwenda kwenye ukaguzi wao wanakufa huko. Na ukiangalia uzembe unakuwa umechangia pia.
Ya, ni kweli, na kama mliona, nafikiri ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilikemea hili kwa madereva wa serikali. Alikemea hili na alisema pia baadhi ya magari yanaweka vile vimulimuli.
Yeah.
Na vimulimuli vile yani sio urembo, tunaweka kwa ajili ya aliyeko mbali aone kwamba ile gari mbona ni ya polisi. Okay. Kwa nini imewasha kimulimuli? Kwa vyote kuna sehemu wanawahi, hebu ngoja tuwapishe. Wanaoelewa wanapisha. Sasa wengine wanaweka tu, anapita huko anamulika mulika. Sasa ndio maana nimesema tuna shida, tuna kazi kubwa bado ya kuwaelimisha wananchi.
Kazi kubwa.
Yaani ile sheria ya usalama barabarani ukiisoma inakataza na inaelekeza wazi kabisa kuhusiana na maeneo hayo.
Naam.
Kwa hiyo ni kuweka vitu kama hivyo.
Mm.
Nafikiri ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mlimsikia alisemea hilo.
Naam, waziri mkuu, yes, waziri mkuu alizungumza, aliwahi kuzungumza hilo. Naam.
Mm.
Kuna magari kweli yana mikanda, lakini kuna magari hayana mikanda.
Mm.
Na nakiri kwamba eneo hilo magari yaliyo mengi mikanda yake haifanyi kazi, na tukiwakamata tunawaambia waende wakatengeneze. Kwa kweli ufungaji wa mikanda ni wako wewe mwenyewe kwa usalama wako, lakini eneo hilo pia mimi nikiri kwamba bado baadhi ya wengine wamiliki wa magari unakuta wasema tumeagiza mikanda iliharibika, kwa hiyo bado tunatengeneza. Kwa hiyo ni kweli kuna sehemu ambayo tunahitaji kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mikanda kwenye magari inakuwepo.
Mm. Na swala lingine tunakuja kwenye swala la hawa makundi haya bodaboda kuhusu uvaaji wa helmet.
Ndio.
Kuna siku nimewahi kusikia wakiwa wanasema tuko mitaani kwamba zile helmet ubora wake sio sana, yani hazina viwango, kwamba hata ukidondosha chini tu yenyewe hata kama hujapata ajali inapasuka. Sasa hapo huwa mnahusikaje sasa kuhakikisha kwamba zile helmet zinamsaidia abiria lakini pia na dereva ili kuokoa maisha ya watu, lakini wanadai kwamba hazina low quality.
Nikiongelea kwenye swala hilo la helmet, ni kweli dereva anayeendesha pikipiki ya matairi mawili anatakiwa awe amevaa helmet pamoja na abiria wake.
Mm, mm,
Sasa swala la ubora, wadau wengi wanahusika pale, sio jeshi la polisi tu, kwa sababu sisi tunachotaka ni kuona mtu amevaa helmet, lakini kama haina ubora, basi kuna watu wa TBS, ambao ndio wanatakiwa kuangalia hilo kwamba hii pikipiki nani helmet vipi, zile helmet inakuwa kama
mm. Helmet. Mm,
Za ujenzi.
vile wanavaa wale watu wanaokaa wanafanya kazi za ujenzi, mwingine naye anavaa ile, yani ukivaa kwa maana tu kuonyesha umevaa helmet, ukianguka ndio utaona umuhimu wa ile helmet ya ujenzi na hii, kwa sababu ile wameweka kwa ajili ya kujikinga na nani na swala la unapokuwa kwenye ujenzi, lakini hii inakukava sehemu fulani, wakiamini kwamba hata ukianguka kichwa kisitangulie, kuna material wameweka mle.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni swala tu la watu kuelewa, na ndio maana tunawashauri kwamba hiyo sio helmet, katafute helmet ambayo imekuwa recommended kwa pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Na bahati nzuri ndio maana nasema tunaendelea kutoa elimu. Pikipiki zile ni kwa sababu wameweka cover ili angalau isichubuke zile matenki yale na nini, na kuweka ubora tu wa pikipiki.
Mm.
Lakini wakifungua zile pikipiki yote ukifungua pale kwenye tenki pale kuna kibati fulani kidogo sana, kibati kimeandikwa warning, kinakupa tahadhari, usiendeshe bila kuvaa helmet.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa sababu ile lugha imeandikwa kwenye lugha ya bibi Mwingereza hii, ndio hapo tunapopata shida, wanafikiri labda ni urembo tu kama imeandikwa pale. Hapana.
Nimeona saizi zipo zimeandikwa Kiswahili. Nimeona zipo saizi, na nimeona zipo zingine.
Kizipo imeandikwa Kiswahili, basi kumbe wametusaidia.
Wachina wameboresha.
Wameboresha, kama wameboresha basi vizuri.
Nimeona zimeandikwa Kiswahili. Vaa element,
Mm.
Basi no.
usinywe pombe, ukiwa umekunywa usiendeshe na
Kwa hiyo mimi nasema hayo ni maboresho, tunaendelea kushukuru wale watengenezaji wanaoweka hiyo nani. Kwa hiyo helmet ni muhimu. Ila sasa kwa uvaaji na ubora hilo ni swala ambalo kidogo ni swala mtambuka ambalo wadau wengi tunatakiwa tushirikiane.
Mm.
Watu wa TBS lakini pia na sisi jeshi la polisi.
Na swala la mwisho, tunaelekea mwisho wa mwaka.
Naam.
Kama jeshi la polisi hususan huu Nyanda za Juu Kusini, mmejiandaaje, lakini pia maandalizi licha ya uhalifu kwamba umepungua?
Mimi niseme sisi jeshi la polisi hatuna muda.
Mm.
Hii ya mwisho wa mwaka ni dhana tu kwamba watu wanategemea kuingia sasa mwezi wa 12 nani.
Mm.
Sisi tukisema hivyo basi tutakuwa tunawapangia wale wahalifu muda kwamba sasa muda huu ndio tupambane.
kwamba fanya muda huu
Sisi tuna toka mwanzo wa mwaka tangu Januari mpaka Disemba, sisi kazi yetu ni ile kupambana na uhalifu kila sehemu.
Mpaka mwisho wa mwaka. Mm. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa kwa kweli kuhakikisha kwamba wale wahalifu ambao bado wana dhana ya kuiba ndio aishi, yani mpaka aibe kitu cha mtu ndo aishi, na wale ambao wamejiandaa kuchukua mali za watu, yani unaiba, kuna mwingine anasubiri iibiwe simu apelekewe.
Mm. Mm.
Hao nao wanaopokea mali za wizi tumejiandaa. Lakini pia niseme wizi kwa kweli haulipi. Wizi haulipi, lakini kama mtu anataka kuendelea kuiba, sisi hatumkatazi, lakini atakutana na mkono wa serikali. Sasa atakutana nao wapi na lini, na huo mkono utamfanyia nini? Ni huyo tutampeleka mahakamani, tukimkamata unapoteza muda wa kwenda kwenye kesi, baada ya kwenda kufanya mambo yako ya maendeleo unakuwa kila wakati unaenda kwenye kesi. Lakini pia kesi ni kesi. Ushahidi ukibahatika ukakutia hatiani, unaenda unafungwa. Sasa ukifungwa, hebu niambie, unaacha familia, unaacha ndugu na jamaa kwa ajili tu ya wizi. Na wizi alafu unakuwa na sifa mbaya mtaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwamba tumejiandaa kuhakikisha kwamba maeneo yote askari watapita, lakini tuwaombe wananchi watusaidie sasa. Watupe taarifa za uhalifu na wahalifu wenyewe kwamba hebu fulani muangalieni fulani, sisi tutamfuata, tutamhoji. Na tunaomba watoe taarifa kwa kweli kwa jeshi la polisi. Wao wenyewe ni mashuhuda, baadhi ya na nyinyi pia ni mashuhuda, mmeona wananchi wanavyolitamka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, na sio Mbeya tu, na maeneo mengine. Jeshi la polisi sasa hivi wewe wape taarifa, kazi tu ni kufanyia kazi hiyo. Yaani wewe wape taarifa uone. Tukatai, wapo wachache wanaweza kukengeuka, lakini wanaokengeuka sisi tuna taratibu zetu za kuchukua hatua kwa wale askari ambao wanakengeuka. Lakini tunaamini kwa kipindi hiki kwa Mbeya ambaye anakengeuka naye huyo naye tutamshangaa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha usalama unakuwepo.
Kamata.
kukamata.
Lakini na swali.
Ndio.
Swali langu, sheria inasemaje kuhusu kumkamata mtuhumiwa? Maana wakija kutukamata huku wanatukamata pia tumeua, wakati kuja kupigwa eti madai au wakigombana tu watu, yaani mtu unahalasiwa, unadhalilishwa.
Sheria zinasemaje? Kama kamanda
Sawa sawa, utakuwa umelisikia vizuri. Sawa, endelea kubaki hapo, atakwenda kukujibu. Mwingine huyu hapa, habari ya asubuhi. Haya, amepotea. Habari ya asubuhi msikilizaji.
Salama kabisa na
Salama kabisa, karibu sana. Twende chapuchapu kwenye swali lako, tuokoe muda.
unaongea na Benito Bangi kutoka Ubaruku Barani hapa.
Ndio.
Mimi swali langu kwamba unakuta mtu mtembea miguu yupo pembeni kabisa amekwepa barabarani, lakini cha ajabu yule mwenye chombo cha moto anafuata moja kwa moja kwa yule mtu ambaye anatembea kwa mguu. Sijui tatizo inakuwa ni nini? Unamkwepa kabisa mtu mpaka unabaki unamshangaa, tatizo ni nini?
Asante sana. Habari ya asubuhi msikilizaji.
Halo,
Ndio, habari ya asubuhi.
kwema kabisa, habari za studio.
Salama kabisa, karibu sana. Kamanda anakusikia swali lako.
Asante. Unaongea na mzee wa masomo Yasini Mwaroe kutoka maeneo ya Kimara Bondeni, jirani kabisa na kota za Walezi. Mimi kwanza kabisa kama ni pongezi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kutokana na operesheni zilishatolewa sana, lakini kuna kitu fulani amekizungumzia kuhusu malezi ya katika jamii.
Ndio.
Sasa hivi unakuta watu wengi, unakuta akina mama wanakuwa vilabuni na watoto wanaonekana saa 2 ya usiku, watoto wadogo. Swala kama hilo lipo. Alafu kitu kingine, swala la usalama barabarani. Mara nyingi sana tunaona tu jeshi la polisi usalama barabarani linafanya tu kwenye barabara ya Tanzania, lakini kwenye barabara hizi za vijijini ambapo viko napokuwa kuna vyombo vingi vya usafiri, unakuta tu hawa askari wanafanya kazi tu siku zile za minada, siku za kawaida hizi huwa hawafanyi kazi, unaona, na ajali zinatokea mara nyingi sana huku vijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba nilizungumzie hilo.
Sawa, nashukuru sana. Habari ya asubuhi msikilizaji. Ya, yuko tayari kuzungumza. Haya. Habari ya asubuhi.
Kama unaongea na Mabariki kutoka Mbeya.
Karibu sana.
Mimi najua hapo Mbeya ni kwetu, lakini sasa upande hapo kabla hapo mpaka kuvuka barabara hapo changamoto, unakuta siku zingine askari hawapo. Alafu kitu kingine nampongeza kamanda kwa kupata vitu walivyoiba. Inawezekana na sisi vya kwetu vipo, kwa sababu na sisi wizi ulifanyika hapo, tuliibiwa TV kubwa, tukaibiwa jiko la gesi na vitu vingine vingine. Sasa kwa sababu nimesikia hivi, inawezekana mambo ambayo hayupo nimesikia, aje angalie hapo kama vitu vyetu vipo.
Uende kituoni.
Namshukuru sana kamanda, kazi njema.
Asante sana, tupokee simu moja ya mwisho hii hapa. Habari ya asubuhi msikilizaji.
Salama mtangazaji hapo mjengoni.
Mjengoni kwema kabisa, karibu sana kamanda na kusikiliza kama unalo swali.
Asante sana. Na swali moja kwa kamanda mkuu wetu hapa Mbeya.
Ndio.
Kwa wananchi wanaotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwamba ni ndege, kwa sababu wao watuhumiwa wanapokamatwa inafika hatua wanajua kabisa ufurahi ndio anatuchongelea. Kwa hiyo nataka nijue hapo ufafanuzi kutoka kwa kamanda.
Asante sana, nakushukuru sana. Tulia hapo kwenye redio na kwenda kujibu maswali yote na la kwako pia.
Tuko pamoja sana.
Kamanda, na nadhani tujibu kwanza hayo.
Nashukuru.
Naam.
Kama sikosei majina nilikuwa siyapati vizuri, lakini nilikuwa naangalia maeneo.
Ndio.
Kuna mwananchi kutoka Ilomba, tunashukuru kwa pongezi. Lakini ameuliza, ameushukuru kwanza kwa pongezi kwa jeshi la polisi kazi tunayoifanya, na mimi niseme nashukuru kwa niaba ya askari wote wa mkoa wa Mbeya. Lakini ameuliza wanapokwenda kukamata askari kwa sababu wanamkamata yani mpaka ule utu wake unakuwa haupo. Siwezi kuelewa maeneo hayo ya mazingira ya ukamataji, lakini niseme tu mtu anapokamatwa kama hataonyesha dalili yoyote ya kuresist, yani ya kupinga ukamataji, nguvu ya kadri haiwezi kutumika.
Nguvu ya kadri.
Nguvu ya kadri. Lakini kama anakubali kwamba anafika pale anaambiwa kosa lake, alafu anaondoka na askari waliofika pale kwake, nafikiri huo uzalishaji ambao wanaosema hauwezi kutokea. Ila niseme tu sisi kwenye eneo hili tutajaribu kuendelea kuwaomba askari na wale wasimamizi ma OCD pamoja na OCCD na RCO kuhakikisha kwamba basi eneo hili la ukamataji tuliboreshe, lakini taratibu zote za ukamataji zinajulikana.
Hakuna matumizi ya nguvu.
Matumizi ya nguvu yanatumika pale tu mtu anapokuwa amepinga ukamataji, na hiyo sheria iko wazi ya nguvu za kadri zinatumika.
Zinakuwa nguvu za kadri. Nguvu za kadri.
Kuna mtu kutoka Ubaruku anasema unakuta mtu anatembea, yani yeye yuko barabara, lakini unakuta mtu pembeni kabisa huko anatembea pembeni, lakini sasa gari inamfuata.
Ndio.
Nini kifanyike? Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni Kuchukua tahadhari, kwa sababu huyu anayeendesha huwezi kujua hicho chombo anachokiendesha kwa wakati huo kinapofika hapo ndio labda kimeharibika zaidi, au ndio ile mechanical defect imejitokeza kwa eneo hapo hapo ulipokuwa. Maana Mungu naye ana mipango yake. Ndio hapo hapo gari inakatikia spring na ndio hapo hapo nao umekuwepo na inakugonga. Kwa hiyo ni kuchukua tu tahadhari unapoona, hatuwezi kulisemea kwa sababu sasa yuko inakugonga nje ya barabara, lakini kama inakugonga makusudi pia tunaangalia, kwa sababu tutapima na tutaangalia upana wa barabara na tutaangalia na hicho chombo, je, huu ubovu ni kabla au baada ya ajali. Kwa hiyo nashukuru hilo na tutaendelea kukazia hapo. Lakini nimshukuru kuna mtu wa Chimala ametoa pongezi, lakini sasa malezi sasa kwa wazazi wanaachia watoto mpaka usiku na nini, ndio hilo nilikuwa nasema tusaidiane, tusiachie jeshi la polisi. Mtoto ukimuona mtoto wa kike wa kiume chini ya umri wa miaka 18 yuko kwenye maeneo ya starehe anazunguka zunguka na anauza biashara yoyote, ni vema huyo mtu au kama sio kiongozi wa baa au kiongozi wa mtaa, naye atusaidie kumrudisha huyo mtoto nyumbani na kuchukua zile sheria ndogo ndogo ambazo zimewekwa. Kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri. Pia madhara yake ni makubwa, lakini mimi naomba walau tusaidiane kwenye hili. Malezi yatakuwa mazuri tu. Lakini kuna swala la usalama barabarani. Amesema tunaangalia tu kwenye hii barabara ya Tanzam na siku zingine kwenye siku za mnada. Basi mimi hili nalichukua, nitaendelea kuongeza nguvu kwenye maeneo yote ya barabara zote za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mradi tu atupe ushirikiano, tutafika huko. Tutafika na kushukuru sana. Na mama amesema pia yeye pale waliibiwa, inawezekana vitu hivyo ambavyo vimeonekana vimetajwa, anapongeza kwetu tumekamata viko vingi. Kwa hiyo nafikiri atatuma watu waje waangalie. Afike tu kituo cha polisi ataangalia. Na lingine tunaomba tu wananchi wanapofika pale waseme kweli kwamba hiki kifaa ni chake. Maana mwingine anataka hapo anatamani anachukua na hicho kitu.
Wewe kuja kuiba tena polisi.
Sasa tuwezi kumkatalia.
Tunaenda kuiba polisi.
Ndio. Lakini wengine ni wananchi ambao wanatajwa kwamba wanatoa ushirikiano. Je, tunawalinda vipi? Kuna sheria ya kumlinda mtoa msiri. Ipo sheria. Ndio maana nikasema hatukatai, wapo askari wanaweza kupewa taarifa wakakengeuka, lakini kwa sasa hivi sitegemei mkoa wa Mbeya kuwa na askari wa aina hiyo. Amuone RPC, amuone RCO. Hao wengine askari ndio unaweza kuwaambia kwa sababu ya kufahamia nao, lakini sisi ikianzia kwa kiongozi, hii ikivuja tutajua ni nani ameivujisha, kwa sababu imetoka kwako imekuja kwangu. Na ndio maana tunasema ni vizuri tukasaidiana kwenye eneo hilo kwa kuambia viongozi wa maeneo, sio askari wa kawaida.
Ndio. Sasa tuseme na mwingine huyu hapa. Habari ya asubuhi.
Nzuri bwana. Habari za studio?
Salama kabisa.
Mwambie aje huku huyo.
Aje ajo ajo. Umemjua ni nani?
Sauti ya mzee John Makuke.
Ah, ndio maana Nditi anasema uje ulizie huku huku.
Naulizia kwenye redio.
Sasa nikupata taarifa, ungetoa taarifa tangia jana ningekuja hapo tungepambana na huyo ndugu yangu huyo.
Nani? Upambane naye bwana, alikwambia uje kupambana. Karibu bwana, swali lako.
Sasa kamanda, kwanza mimi kama raia Mtanzania nakushukuru sana kulingana na usalama unaofanyika katika jiji la Mbeya hapa na mkoa mzima wa Mbeya.
Naam.
Ila mimi nilikuwa na swali moja hasa kuhusu vyombo vya usafirishaji daladala, kuhusu tiketi kwa abiria, hawatoi tiketi. Je, jeshi la polisi upande wa usalama barabarani watusaidiaje? Na ukidai tiketi inaonekana kama ni mtu ambao hujitambui wala hujielewi. Nilikuwa naomba uweze kutuelezea kidogo hapo. Asante kamanda, Mungu akubariki, uendelee na kazi yako.
Asante sana. Labda tu ni mwingine.
Naam. Hapo ndio.
Labda tu nisemee hili. Ni kweli, kwanza tunashukuru kwa pongezi, na mimi kwa niaba ya askari wote nitazifikisha hizi pongezi kwa askari wote.
Ndio.
Lakini pia kuhusu vyombo hivi vya usafiri kwa maana ya daladala kutokutoa tiketi kwa hao makondakta, yani kwa abiria, nilisemee hivi. Hii swala la tiketi tunatakiwa tusaidiane sana na wenzetu wa LATRA. Yaani LATRA ndio wanaopanga nani bei na ndio wanaopanga ruti. Sisi kazi yetu ni kuangalia hiyo ruti unayopita hujavunja sheria za usalama barabarani. Lakini kuhusu tiketi, hao wenzetu wa LATRA ni muhimu sana watusaidie. Lakini kwa hili labda nilichukue, tutawafikishia na wenzetu wa LATRA. Siku nyingine nitamuomba mwanahabari wa kwangu na watu wa studio watuite wote watu wa LATRA na wenyewe wawepo, kwa sababu masuala mengine ni ya kwao.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini nitamfikishia baada ya hapa tu, nitamfikishia kwamba swala la tiketi nyinyi ndio mnatakiwa mkague ili tusaidie.
Salama kabisa, karibu kabisa. Nafikiri itakuwa simu ya mwisho kabisa, ndio.
Kamanda, kwanza Ni Baba Shanga bwana, kama kawaida nikisha mtu mmoja hapa mkuu wa ndani hapa.
Ndio.
Bwana, mimi kuna kitu nilikuwa nataka mkuu hapa tusaidie bwana Benjamin RPC. Kwanza hajakuwa tunampongeza sana kwa utendaji wake wa kazi.
Ndio.
Lakini pia ni mtu mmoja mkini sana, watu hata makuu na watu. Yaani yule bwana hata ukifika ofisini kwake kwa kweli anakupokea kama mwanae, lakini
Umewahi kwenda?
kwa hiyo mimi kama kwa serikali tusaidie hapa kweli, kuna kivuko na kivuko.
Mm.
Kivuko ambacho kinavusha watu mbalimbali, ikiwemo wanafunzi, na mara nyingi ajali zikitokea. Pia pana watoto, message zenyewe yaani imeputika putika. Lakini sasa hapa madereva hata ukiwasimamisha, unavusha mtoto, ukiwasimamisha, yaani unakuta mwingine anasimama, mwingine anaovertake upande wa pili, mwisho wa siku itakuwa tatizo.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku mtoto utakuta hata kama unatoa msaada kwa watoto, kipangana ndio umeingia matatizoni. Kwa hiyo ningeomba kamanda hapo kama jaribu kutafuta namna ya usaidizi hapa kwenye hiki kivuko chetu hapa, nadhani itatusaidia sana sisi wananchi.
Mm. Asante sana, natumaini umeeleweka. Bwana, inaonekana mtu ameruhusu gari lingine limesimama.
Kivuko cha wapi? Kivuko cha wapi? Kivuko cha wapi?
Afa hajataja eneo gani. Nimesikia
Hiyo ipo tabia hiyo, yaani huyu anatoa fair play, anawasha na double hazard.
Na mwingine
Anakuja mwingine na
anapita. Wewe umepita upande wa kwanza, wa pili unakuta hiyo.
hii hapa hii. SJ nyingi
Ah, mbona uko na SGA sana ndugu yangu?
hizo zimezidi.
sawa, nijibu.
Naam, twende karibu.
Nakushukuru muuliza swali.
Shangara, anaitwa Shangara.
Kwanza nashukuru kwa pongezi, lakini pia niseme ulivyosema kwamba umefika ofisini umepokelewa.
Mm.
Sawa, tunashukuru kwa hiyo huduma kwa mteja, maana sisi pale tunafanya kazi ya kutoa huduma, hatugombani na watu. Kwa hiyo naomba tu nishukuru kwa hilo. Lakini kwa hawa madereva nimeshaniongelea ambao sasa hawataki kutii sheria za usalama barabarani kwenye sehemu ya vivuko. Mtu wewe unamvusha mtoto, mwingine anasimama dereva ambaye anaelewa, mwingine anakatiza. Ndio nimesema si muda mrefu tutakuwa na zoezi hili la kuwaadabisha madereva ambao hawataki kutii sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo nikupongeze pia kwa kuliona hilo, hata sisi tumeliona na ndio maana tunatoa elimu, lakini bado madereva wengine wanakengeuka. Kwa hiyo nashukuru sana kwa swali lako.
Sasa muda wetu umetukimbia hapa, kamanda, nikupe nafasi pengine uweze kuzungumza na tukamilishe kamilisha hapa. Natumaini maswali yalikuwa ni mengi, lakini naamini huu ni mwanzo, wakati mwingine tutakuja pia tuzungumze. Sasa najua hata mimi ninayo mengi ambayo nimekosa nafasi, nikasema nitoe pia nafasi kwa watu wengine pia.
Nashukuru. Waachie wengine.
Karibu sana.
Sawa. Mimi niwashukuru sana ndugu wanahabari katika kituo hiki cha redio cha Big Star. Niseme tu kwamba sasa mkoa wa Mbeya tuna wageni wengi wanaingia, ni kutokana na fursa mbalimbali ambazo zipo. Ni vema basi tunapopokea wageni sasa tujue wanatoka wapi kwenye maeneo yetu ya makazi, ili hata kama tunatokea lolote anaondoka, basi tujue kabisa kwamba huyu anatoka sehemu fulani na ndio maana tunahisi ni yeye. Lakini kama tutapokea wageni tu kwa maana ya kufurahia uwepo wao kwenye makazi yetu, tutakuwa na wahalifu wengi sana, na mwisho wa siku watafanya makosa ya uhalifu afu wataondoka. Nasema hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo yashajitokeza. Wengine ni wageni wanafika na wanafanya uhalifu, hususan ukatili kwa watoto, wanaondoka. Wengine wanakwenda pale wanalala, asubuhi wanasema tufahamiane. Wasiseme tu kwamba mtu ni mjomba, mtoto wa nani, lakini tujuane. La mwisho ambalo sio la muhimu sana ni hawa madereva. Niwaombe, kulishatolewa taarifa kwamba wanatakiwa kwenda kuuisha leseni zao. Kama hujasoma basi uende ukasome. Nitumie fursa hii kuwaomba waende kwenye vyuo hivi, vyuo vya VETA, vyuo vya serikali na vile ambavyo sio vya serikali ambavyo ni vya watu binafsi, waende wakajiandikishe kule, wapate elimu namna ya kuendesha haya magari na udereva wa kujihami pamoja na mambo mengine na kufahamu sheria za usalama barabarani. Haya yote kama tutayazingatia, basi mji wetu wa Mbeya utakuwa salama. Asanteni sana.
Big Star TV habari.